Nikukaribishe katika simulizi yetu mpya kutokea hapa Bongo Zone TV. Simulizi yetu mpya inakwenda kwa jina la Maisha ya Kifreemason, ambayo inakwenda kusimulia kwako na mimi Ibrahim Kalage. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video hii ili kupata mwendelezo mzuri wa simulizi hii nzuri tuliyoanza nayo. Asante. Ilikuwa ni mida ya saa 4 asubuhi ndipo kijana Rajabu aliyetoka wilaya ya Ngara ndipo alipoona tangazo la Freemason likiwa limebandikwa mitini. Rajabu baada ya kuona tangazo hilo aliamua kwenda kwa rafiki yake na kumwambia juu ya kile alichokiona na ikiwezekana wajiunge wote kwa pamoja. Rajabu na rafiki yake Juma walichukua namba za kwenye lile tangazo ili kuweza kupata maelekezo na jinsi ya kujiunga katika safari hiyo ya utajiri. Rajabu alianza kuongea na simu huku akielekezwa kupanda gari na kushuka Kahama ili wapewe maelekezo ya kutosha. Juma na Rajabu ambao hawakuwa Rajabu alianza kuongea na simu huku wakielekezwa kupanda gari na kushuka Kahama ili wapewe maelekezo ya kutosha. Juma na Rajabu ambao hawakuwa na nauli waliwaza sana jinsi ya kuipata nauli hiyo, lakini mwishowe wakapata jibu. Wawili hawa waliamua kwenda nyumbani kwao kisha kuchukua saa ya ukutani na kuifunga kwenye gunia, kisha wakaondoka nayo mpaka sokoni kuiuza. Baada ya muda wawili hawa walifanikiwa kupata nauli ya kuja Kahama huku wakiwa na furaha isiyo na kifani. Bosi Sultani ndiye aliyekuwa akiwasiliana nao kwa karibu kwa kipindi chote hiko ili kujua wamefika wapi na watafikia wapi. Mnamo mida ya saa 6 mchana, huku safari ikiwa inaendelea kwa wawili hawa, Rajabu alianza kumtania Juma kuwa hizo hela wakizipata watafanyia nini. Juma aliendelea kucheka sana na kumwambia kuwa atampatia mke wake. Hatimaye gari lilikaribia Kahama huku wakiwa na mazungumzo ya karibu na bosi Sultani ambaye kimuonekano alikuwa mfupi wa wastani huku akiwa amevalia cheni na bukta lake kubwa. Hatimaye vijana hawa waliwasili salama salmini mkoani Kahama na kupokelewa na bosi Sultani. Vijana hao walipokelewa na kupelekwa hotelini kwa ajili ya chakula na mapumziko. Hatimaye utajiri ulianza kuonekana kwa mbali mara baada ya kuambiwa kuwa kila mtu achague chakula kitakacho. Juma alifurahi sana kwa pamoja na rafiki yake Rajabu. Wakiwa wanakunywa na kula, bosi Sultani alianza kuwaambia kuwa leo hii mnatakiwa kulala Dar es Salaam kwa namna yoyote ile, kwani huko ndiko makao makuu yalipo, na kuanzia sasa wanatakiwa kuwa watu wa siri na kutii kila agizo watakalopewa na watakachokiona wala wasishangae. Wawili hawa wala hawakuogopa, bali walitii kwa furaha kubwa sana. Wakiwa hotelini mjini Kahama, bosi Sultani aliwaita na kuwapeleka kwenye chumba cha giza na kuambia kuwa hapo ndipo wataagana kabla ya safari yao ya kuelekea Dar es Salaam. Na kuhusu nauli wala wasiwe na wasiwasi, kwani tayari wameshalipiwa kila kitu, na zoezi linalofuata ni kupata chai ya uzima ili waende salama. Sasa kila mmoja wenu anatakiwa kunywa lita moja moja bila utegevu, na atakayekeuka maisha yake yatakuwa hatarini. Rajabu alimimina damu na kunywa huku akiwa amefumba macho, na Juma naye alifanikiwa kunywa na kumaliza. Haya, sasa muda si mrefu mtakuwa Dar es Salaam, bosi Sultani aliongea. Hatimaye wakati uliwadia na kujikuta wapo ndani ya basi ya Kahama to Dar es Salaam. Wakiwa njiani walishangaa kuona gari hilo lililopanda lipo na spidi ya hali ya juu huku likiwa linapita katikati ya magari bila ajali yoyote ile kutokea. Mnamo mida ya saa 8 ya usiku waliwasili maeneo ya Ubungo kisha wakapokelewa. Je, ilikuwaje? Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video hii ili kupata mwendelezo wa simulizi yetu nzuri. Asante.